Aya, uchawi mpya tena unaitwa uchawi matakataka. Kwani mimi hivi nyinyi mnanitafutaga nini? Mnanitafutaga nini jamani? Mbona sina ubaya na mtu? Watu waga mnanitafuta nini mimi? Wewe Nicole! Nicole, toka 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 nje. Toka yako usinichanganye wewe dada. Hivi dada unaniweza eh? Unanichukuliaje?
Taratibu. Taratibu kabisa. Kwanza hakuna salamu asubuhi. Alafu kitu kingine mndani nishaambia mimi naitwa Nicole. So Nicole, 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 Nicole ya wapi? Ehe.
Nisikilize wewe. Uzi nini? Nicole peleka huko, hapa ni Nicole kama Nicole wengine. Wewe kunekemea uchafu kwangu. Wewe unanichukuliaje mimi?
Umemaliza kuongea?
Mwenye zamu ya kufagia nani? Kwani unaweka uchafu kwenye mlangoni kwangu? Wewe dada unanichukuliaje mimi? Unaniweza si ndio? Wewe dada wewe usinijie juu.
Jamani msinivuruge hii nyumba.
Habari jamani.
Salama. Wewe unanichukulia unaniweza si ndio? Na kuvumilia nimechoka. Sasa kitakachofanya nitakufanya kitu hujawahi kufanya kwenye hii dunia.
Hem, naombeni niacheni. Nishavuka huko, mmenielewa? Tena niacheni kabisa kodi. Yaani asubuhi asubuhi watu kuna mabwana zao. Nicole, Nicole, Nicole vipi? Usinichanganye.
Sio mpoje mijitu mingine. Mbona nywele hazijafunguka sana?
Wenyewe shoga yangu unamkonga minywele.
Salama.
Salama. Alo.
Hivi Nicole.
Mmekaona kwa kajitu kwa kajitu kembamba kama tustiki.
Nicole ana balaa.
Jana jiona kafika pale ule kaka.
Angejua balaa huyo demu.
Kama yalivyo.
Mama Nicole huyo.
Nipo.
Dada wa TikTok.
Sina habari.
Hivi jamani, uko chooni za mwanangu fanya usafi. Chooni ni pachafu, eka eka tafarani.
Zamu ya Nicole.
Koma Nicole namjua. Nicole, Nicole vipi?
Tunaomba tufanyie usafi.
Dashutu.
Jamani, nani taja malumbano kugombana? Ni kama izamu yako dada, tunaomba tudekie leo, tunakuomba tu. Haina haja ya ugomvi, kugombana. Eti vya unasemaje shogangu?
Kweli kabisa jamani, hadi nyumba inakosa baraka hii nyumba kila siku linazaliwa jipya, malumbano. Eka eka.
Adeki tu.
Sawa na deki.
Msaada wetu ndugu wangu msijali.
Sawa.
Nyumba ina mambo jamani hii.
Jamani, naombeni mnisikilize. Humu ndani mmeanza tabia za wizi eh? Tunazoeana siku hizi eh? Humu ndani tunazoeana.
Subiri, wengine tunaondoka Jumamosi, tunarudi Jumapili. Vipi?
Hapo hapo subiri niongee. So nimwaita hapa mimi chizi, nimeibiwa hela yangu 20,000.
Kwa tumeiba wote.
Najua kabisa najiwekeza hela yangu mmeniibia. Na uso mwingine, humu ndani anajulikana mwenye tabia mbaya, mwenye tabia chafu.
Nani kaiba hizo hela?
Nicola, nani mwingine? Nicola ndio mwenye tabia chafu humu ndani.
Wewe subiri. Wewe kila kosa la kwako. Kama umeiba hiyo hela kweli itoe hapa.
Ndiyo Nicole, sio vizuri.
Shutu baba nipisheni.
Mambo asifike mbali.
Wewe. Ehe, hela gani?
Nicola, wewe ndio mwizi. Kila mtu anakujua humu ndani. Mara ufagie utupe uchafu kwenye milango ya watu. Mara sijui leo umeingia na kibwana hiki. Yaani wewe ndio mwenye tabia chafu. Nani mwingine kaiba? Jamani, nani mwingine atakuwa kaiba?
Shuu baba baba, naomba unyamaza. Nyamaza kabisa hapo hapo. Tena unikome 20,000 kwa na zangu mimi 20,000. Madanga mengine mimi sio 20,000 wala 10,000 10,000 wala 7,000 sijui shilingi ngapi ngapi za ndogo ndogo, umenielewa? Tena unikome mtoto. Unikome mimi mlango wako unanihusu nini mpaka nikaingia nikachukua hela?
Hapa sasa kuelewa, nataka hela yangu. Nani mwingine? Wewe ndio mwizi humu ndani unajulikana.
Kwa hiyo unasemaje kwa mfano? Fanya kama nimechukua yani.
Vyovyote vile.
Yaani fanya kama nimechukua, unasemaje?
Vyovyote.
Jamani wanauana.
Bibi koma, waache.
Yaani wewe mwizi sana wewe. Nataka hela yangu.
Mpige leo huyo wizi aache.
Jamani, hivyo nataka nidana nataka nilisambaratisha. Hivyo unaichukulia.
Yaani umeniibia, alafu unanipiga.
Jamani.
Nakufa! Nakufa!
Mimi kuchukua 20,000. Mimi kuchukua 20,000.
Mnataka muone kwenye nyumba yangu?
Nyumba
Mnataka kuona kwenye nyumba yangu nawauliza?
Nyie. Amna mama, niko na watu tunawazuia.
Yaani
Mnawazuia kitu gani? Wewe unataka kufa kwenye nyumba yangu, si ndio?
Yaani mama nyumba kama nilivyokuambia.
Mama mwenye nyumba mimi naomba yani anilipe hela yangu. Nataka 20,000 yangu. Dada unanizoea sana wewe.
20,000 wana wewe.
Mama nyumba umejionea kila kitu hapa
Bado.
Sasa naomba tukusanyeni, twendeni kwa mjumbe.
kinachotokea.
Nimeshawachoka. Nimesikia kelele watu hawakai kwa ajili yenu. Nimewachoka kwa mjumbe. Haraka. Kama ngedere. Kwa mjumbe.
Bora tu mama nyumba tuende kwa wakuama aame au kubaki abaki.
Kwa mjumbe. Mnataka kunipanda kichwani na nyumba yangu kwenda.
Ikisingeisha tangu asubuhi ingeisha. Ila hapa mimi kuna sura sizijui. Haya, kama huyu nani?
Mpangaji wangu.
Na huyu?
Naye mpangaji wangu mpya.
Hawa mbona siwajui hawa? Ila huyu namjua, huyu namjua na huyu namjua. Huyu kila siku lazima aje namjua, ushafahamu? Ila hawa hizi sura ndo sizijui. Haya, hey, aloibia hapa yuko wapi?
Mimi hapo ndio mimi.
Wewe umebia shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Wewe umesema 20,000 wewe.
Wewe kigeugeu.
Wewe dada muongo, wewe mnafiki.
Ah, sikilizani, sikilizani, sikilizani.
Umesema 20,000.
20,000 50,000 ndio naibiwa.
20,000.
Ah, wewe mbona unasema 50,000? 50,000 ipi?
Mbona sura ilivyomshuka?
Dada mbaya huyu.
Eh?
Baba, mimi niliwaambia kila siku.
Ngoja sikiliza. Mama nyumba wewe kaibiwa shilingi ngapi?
20,000 ndivyoenda mimi, kesi yake ilikuwa 20,000. Sasa nashangaa hapa alivyokuja kubadilisha maneno anasema 50,000 mwanangu, si 20,000.
Alokuibia yuko wapi?
Huyu hapo nimeshtaki mbogo mimi.
Nenda pale, njoo, njoo.
Maana nimetoka.
Jamani, wewe alisema shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Eti hapa. Hebu kwanza asema ukweli, umeibiwa hujaibiwa?
Nyie mmesahau, nilisema 50,000.
Aya, na mama mwenye nyumba.
Au kama vipi tumpeleke polisi?
Subiri Nicole. Si tumesahau mama mwenye nyumba.
Mbona unataka kufanya mambo yanakuwa
Binti yangu, uliniambia 20,000 tu. Leo hii kwa mjumbe unabadilika kweli?
Ndio maana naambiwa ukiwa muongo usiwe msahaulifu.
Ndio.
Kabisa.
Wewe na kumbukumbu.
Nyie ndio kunigeuka mimi.
Tukugeuka tena hivi mnamuelewa huyu?
Huyu chefu eh.
Hivi mwanaisha hapo kuiba 50,000?
Hmm?
Eh?
Afu kwani unasingizia watu wewe? Kwani unasingizia? Hebu njoo, njoo, njoo. Nenda, nenda. Hii kwani inataka 50,000 hii? 50,000 hapa inakaa wapi? Hmm?
Yaani hapa nataka kwanza wazungumze ukweli kwa sababu kelele zimezidi, wapangaji wote mtaa huu wanawashtakia.
Miluzi kila siku.
Kila siku wanagombana hawa unavyowaona. Kwa hiyo ukweli wa mambo yao ni hawa majirani wenzao waseme.
Hmm? Wewe unajua kama mimi nimesoma nayo. Mama na nyumba. Sasa ili hii kesi iishe vizuri kabisa. Hapa inabidi tupate 2,000 ya muhuri na 1,000 ya barua. Sawa jamani?
Watoe wenyewe walikuwa wanapigana huko.
Kabisa.
Atoe huyo aloibiwa.
Atoe huyo. Atoe huyo aliyeibiwa ndo atoe hela. Mimi sitoi hela.
Kwa sababu kesi inamuhusu sana mjumbe huyu, inamuhusu.
Eh? Hauna 2,000 ya muhuri? 1,000 ya barua? Hauna. Sasa 50,000 yako unaipataje? Kwanza ngoja, nani hapo unamdai kodi?
Huyu
Kumbe anataka kodi alipiwe. Wewe dada mbaya, kaa kwanza hapa. Kumbe unataka kodi ulipiwe.
Aongea ukweli. Mbwa huyu.
Kumbe huyu hajalipa kodi, kwa anataka alipiwe, ndio maana mdai mwenzie.
Ovyo.
Sasa hapa mama nyumba mimi nimeelewa. Ule ugomvi wote kirusi ni huyu.
Huyu apelekwe polisi.
Huyu ndio kirusi,
Eh.
Apeleke polisi kabisa.
tabia mbaya.
Eti Nicole,
Kumsingizia mwenzie.
Na huyu anaweza
namjua.
Nyie.
kuwaifagia matakataka akaeka kwako vipi?
Subiri kwanza Zuu, aseme mwenyewe.
Aseme vyote.
Ongea ukweli hapa.
Alikuwa anafanya hivyo ili amkomeshe nani? Alikuwa anafanya hivyo ili apate faida gani? Sema.
Ah, sema kwa nini mama kusingizia watu? Kumbe huna kodi. Ungesema tukuchangie kodi tukupe au upe connection za kupata hiyo kodi.
Ndo hapo.
Kwa nini unasema umeibiwa?
Shepu wenyewe uchangiwa kodi anayo. Aseme ukweli bwana.
Shepu iko wapi? Kuna shepu hapo nani? Mifupa mitupu hiyo.
Hey!
Safura tupu hizo.
Aongea ukweli.
Haya, anza tiririka, tiririka, tiririka.
Ongea.
Ah, hujaibiwa. Kwa hiyo uliamua kumsingiza mwenzio tu.
Na yale matakataka.
Wewe dada mbaya wewe.
Kila siku Nicole, Nicole, nimemuona.
Che.
Muone sura yake ilivyomshuka.
Tumfanyeje?
Tufanye
Ame.
Kama huna hela ungesema uchangiwe upewe. Si ungesema uchangiwe, kwani unafikia watu washinda kukuchangia hapa? Huyu inabidi ahame, lakini hataki kuhama hivi hivi. Huyu inabidi ahame na vigoma huyu.
Ndio.
Huyu tunaondoka na vigoma hapa.
Ndio.
Ache cheo huku kaumbuka vibaya.
Tafuta cha Uruguay huyu anahama na vigoma.
Jamani, hamna dumu hapo. Mdogo wangu tafutie dumu, naomba dumu. Naomba dumu.
mjumbe
Dumu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe tutakudhalilisha wewe.
Unataka kudhalilisha una tabia mbaya kwa ngati unaosha vidole vya
Leo tutakudhalilisha wewe.
Tabia mbaya.
nini?
Mwanamke mjaaluna wewe sitaki kuona.
Muone kwanza.
Aibu sura imemshuka.
Sio ungesema mama mkwe wa
Nikole, kumbe kirusi hiki.
Kwanza vua hili shungi lako. Maana hii ni nywele zako.